Kusafirisha madawa ya kulevya yadhaniwayo kuwa ni heroin. Jana majira ya saa 5:30 maeneo ya stendi ndogo katika mkoa wetu wa Singida hapo Singida mjini, kulitokea tukio moja la dada mmoja ajulikanaye kwa jina la Doreen Philan Lawrence, umri wake miaka 25. Huyu dada ni mkazi wa Dar es Salaam maeneo ya Tabata Bima. Alikuja akiwa na mpenzi wake ambaye inasadikiwa kwamba ni Mkenya kwa nia ya kusafirisha madawa hayo kuelekea Kenya. Walipofika katika ofisi za DHL, waliingia pale wakawaonyesha vitabu vyao ambavyo walikuwa wamevipaki katika bahasha kwamba wana nia ya kusafirisha kuelekea nchini China. Walipofika pale kaunta, waliwakuta wahudumu wa ofisi za DHL, hawa ni mawakala ambao wanasafirisha vifurushi nje ya nchi, wakampatia yule dada aliyekuwepo pale kwamba wanataka kusafirisha hivyo vifurushi kwenda nchini China. Yule dada, kama ilivyo ada ya ukaguzi unaofanyika pale katika vifurushi, alichukua vile vifurushi na kuanza kukikagua. Ilikuwa ni bahasha moja. Alipofungua akahisi kuna kitu ambacho hakiko sahihi, akapekua ukurasa mmoja mmoja, akakuta kwamba kuna vitu ambavyo vimepangwa katika muundo ambao sio sahihi. Akamueleza yule kaka ambaye alikuwa ameambatana na mtuhumiwa huyu Doreen ambaye tunamshikilia kwamba mbona haya ni kama madawa ya kulevya. Alipotamka tu neno hilo kwamba ni madawa ya kulevya, yule mwanaume ambaye alikuwa ameambatana na mtuhumiwa Doreen ambaye tunamshikilia kwa sasa alitaka kumkaba yule dada kwa nia ya kumpora ile bahasha, lakini yule dada aliweza kuhimili, akarudi nyuma, akaanza kupiga kelele za mwizi, na kwa kuwa zile ofisi ziko karibu na kituo chetu cha polisi, zile kelele za mwizi ziliweza kuwashtua raia na askari wetu wakatoka na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye ni Doreen. Baada ya kukamata yale madawa ya kulevya, tuliweza kuyapima na ikagundulika kwamba yana uzito wa gramu 728.5. Mtuhumiwa Doreen mpaka sasa tunamshikilia, lakini huyu mwenzake ambaye kwa sasa tunahifadhi jina lake tunaendelea kumtafuta. Hivi ndio vitabu ambavyo vilikuwa ndani yake vimefungiwa hayo madawa ya kulevya, kwamba alikuwa amefunga azifu kwamba ni vitabu vinasafirishwa kwenda China. Bandua yalikuwa yamewekwa hivi. Kwa hiyo amebandua kurasa akaweka ndani madawa afu then akarudishia ukurasa.